Halo wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kufundishana mambo ya cryptocurrency na jinsi ya kufaidika, ya kunufaika na fursa hii ya pesa mtandao. Sasa wewe kama ni mgeni kwenye hii channel, kabla sijaanza somo langu la leo, wewe kama ni mgeni kwenye hii channel, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivi, maana yake utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninai-upload au ninaipakia kwenye hii channel. Na pia vile vile tayari kama wewe ni subscriber, haya masomo ambayo nakuwa nayatuma nayatupia kwenye hii channel, kama yanaongeza maarifa yote kwenye ufahamu wako, basi usisahau kubonyeza dole gumba na kucomment hapo kwenye comment section. Sasa somo letu la leo tunaenda kufundishana jinsi ya kuitumia Dex Screener. Dex Screener hii ni application kubwa sana kwa ajili ya kutrade token mbalimbali katika decentralized exchange mbalimbali. Token mbalimbali kwa maanisha namaanisha kwamba ni zile meme coin au shit coin unaweza ukazitrade. Kama vile tunavyojua kuna blockchain mbalimbali zinakuwa zimeanzishwa na hizo blockchain huwa zinatoa project mbalimbali ambazo zinarun kwenye hizo blockchain. Kama hapa nilivyo hivi sasa, huu ndo uwanja wa nyumbani wa Dex Screener, na hapa kwa sasa hivi unaona inaonyesha token ambazo zina trend ndani ya masaa 24, ndani ya masaa haya 24 tuliokuwepo, ambazo zina trend na kufanya vizuri. Hii Dex Screener yenyewe ina trade zile token au ina list zile token ambazo zimekuwa listed kwenye decentralized exchange mbalimbali. Nikisema decentralized exchange mbalimbali ni zile exchange ambazo zinarun kwenye blockchain, kwa mfano kama vile Solana blockchain, Ethereum blockchain au BNB blockchain, umeona. Kwa hiyo decentralized exchange ndio maana inaitwa DEX. DEX kwa maana ya kwamba ni decentralized exchange. Kwa hiyo screener yenyewe inakuwa inafanya screening, ina screen, inamulika zile token ambazo zinakuwa zina trend au zimekuwa listed katika exchange mbalimbali, decentralized exchange mbalimbali. Hapa ninachozungumzia ni zile decentralized exchange, sio centralized exchange. Mara nyingi tumezoea kuona token inakuwa listed kwenye Binance, kwenye MEXC au kwenye KuCoin na kadhalika. Sasa tunakuwa tunachelewa na mara nyingi tunaenda kuzinunua kule wakati tayari zimesha kuwa zimepanda thamani au zimesha kuwa traded, sasa zinaenda kuwa listed katika bei fulani. Lakini huku kwenye Dex Screener unazipata token au coin zikiwa bado mbichi kabisa, changa, hata bado hazijakuwa listed kwenye exchange yoyote. Manake kama utakuwa unakuja kuitrade huku token fulani ambayo baada ya wewe kuifanyia uchunguzi ukaja kuitrade huku, manake wewe unakuwa wa kwanza na unaweza ukapata faida kubwa kutokana na umekuwa umeiwahi. Au kama unainunua na kuihold kwenye wallet yako, basi pindi itakapokwenda kuwa listed kwenye exchange, basi wewe utakuwa upo kwenye massive profit, utakuwa umetengeneza profit kubwa. Kwa sababu kwenye hii channel yangu watu wengi huwa wanakuwa wananiuliza, sasa nitazipataje hizo token kabla hazijakuwa listed kwenye exchange kama vile Binance au MEXC au KuCoin au OKX, nitazipataje hizo token au hizo coin? Sasa Dex Screener ndio mwarobaini wa hilo tatizo, kwamba hapa ndo sehemu ambako una uwezo wa kuja kupata token au coin kabla bado haijakuwa listed katika exchange, centralized exchange yoyote unaijua wewe. Kwa hiyo hapa unazipata zikiwa bado mbichi, zinaanza kukua kuanzia huku. Sasa kwa mfano kama hapa nilipo sasa, hapa unakuja kupata token ambazo zina trend kama sasa hivi hapa umeona hizi ni zile token ambazo zina trend, zipo katika blockchain ya Solana. Umeona hizo ni Solana, tunajua Solana ni blockchain kubwa, kuna project nyingi ambazo zinarun katika blockchain ya Solana, na pia wana token zao, wana meme token ambazo zinakuwa zinarun, watu wanazitengeneza, zinarun na zinafanya vizuri, na nyingine zikisha kuwa zimefikia uzuri mkubwa, community kubwa, liquidity kubwa, liquidity pool imekuwa kubwa, ndo zinaenda kwenda kuwa listed kwenye centralized.
Exchange kama Binance, kama MEXC na kadhalika. Sasa hapa leo tunaenda kufundishana jinsi ya kuweza kuzipata hizi tokeni zikiwa bado mbichi kabisa kabla hazijashika umaarufu hapa kwenye Dex Screener. Sasa kama haya masomo yanaongeza faida kwenye hiko ambacho wewe unafahamu, basi hakikisha unabonyeza dole gumba na usisahau kushare hii video kwenye magrupu yako, kwa marafiki zako, ili nao wapate hii knowledge. Sasa kitu cha kwanza, kwa mfano unataka kuchagua hapa nipo kwenye home na inaonyesha zile token ambazo zina trend ndani ya masaa 24 kama hapa unavyoona 24 hours. Kwa hiyo unaona kuna token hapo zina trend. Kwa mfano kama huyu Yuki Solana, umemwona eh? Nikimsogeza hapa unaona price yake ni 0.02 5 na kadhalika, na hii hapa unaona wanasema age. Umeona hapo imeandikwa age. Age kwa maana ya nini? Kwamba hii token ya Yuki ina masaa 4 tu toka iwe listed kwenye blockchain ya Solana, ina masaa 4 na dakika 40. Umeona eh? Na mpaka sasa hivi kwa masaa hayo unaona kuna buyers hao hapo ambao unawaona buyers wako 20,400 na hivyo wanaongezeka, sellers wako 19,000. Umeona trading volume yake imeshafika milioni 15.4. Umeona makers hawa ni wale watu ambao wameinunua hii coin, wameitrade, wanaitrade hii coin ambayo wameihold kwenye exchange zao. Wako watu kama hawa hapo. Umeona? Manake hawa ndo watu ambao makers, manake wale ambao wamehold hizo token. Umeona? Alafu kwa muda wa dakika 5 imeshuka kwa asilimia 8.5 point 95. Kwa muda wa lisali moja imeshuka, manake hapa sasa hivi inaonekana watu wameuza wengi. Umeona masaa 6 kwa ndani ya masaa 6 imepanda mpaka kufikia 109,000. Umeona ndani ya masaa 24 pia imepanda hivyo, inapanda na kushuka kwa sababu watu wanaitrade hii sasa hivi live kwenye exchange kwa connect wallet. Sasa unapotaka kutrade huku lazima uconnect wallet yako. Wallet kwa mfano kama unataka kutrade token ambayo ipo kwenye Solana blockchain, unatakiwa utumie wallet ya Solana, wallet ambayo ina support Solana blockchain kama vile Phantom na wallet nyingine ambazo ni za Solana. Umeona? Kwa hiyo utaconnect hiyo wallet yako kwenye watakwambia kwenye exchange gani ukaitrade. Kwa mfano labda niipige hii Yuki. Nimeona nikipiga hii Yuki itaweza kuniletea taarifa ambazo nitaweza kuziona kuhusiana na hiyo Yuki Solana. Ngoja tuipige. Hapa nitakuonyesha vitu vizuri, mda wangu utaweza kunufaika na kuweza kujua mambo jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe kwenye channel yangu utapata hizi knowledge, umeona bure kabisa, free of charge. Ila kama unataka kujifunza kiundani kabisa, basi usisahau kunitafuta ndani, usisahau kunitafuta namba za video, namba za simu zangu zipo chini ya hii video description, na pia vile vile unaweza ukajoin kwenye group langu la Telegram kwa ajili ya kuwa unapata update mbalimbali. Umeona? Sasa hapa ndipo tunapopata information kuhusiana na hii Yuki Solana, Yuki against Solana. Umeona kwamba je, mtu atajiuliza sasa hii inaenda kuitrade wapi? Unaenda kuitrade kwenye hii sehemu ambayo imeitwa Raydium. Umeona hiyo Raydium, hiyo ni decentralized exchange ambayo ina support, yani decentralized exchange ambayo ina run kwenye Solana blockchain, ina support token za Solana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuconnect wallet yako kwa kutumia hiyo hapo, ukaingia kwenye wallet yako ukaitafuta Raydium, ukacopy contract address ya Yuki, na kama una Solana unazo, basi utachukua Solana utaweza kuswap hizo Solana zako kuzipeleka kwenye Yuki. Baada ya hapo ukahold, na ukiona umepata faida unaweza pia ukaziswap kutoka kwenye Solana, kwenye Yuki ukazirudisha tena kwenye Solana. Cha msingi uwe na Solana ambazo zitatosha kwa ajili ya kulipia gas fee, kwa sababu lazima ulipe tax.
Ulipie kodi, ulipie taxi wakati unafanya hizo swapping na nini. Sasa kwa mfano hapa taarifa za mwanzo unaona Yuki moja sasa hivi ni sawasawa na dola 0.01948, na ukilinganisha na bei ya Solana ni sawasawa na 0.000131358, umeona eh? Na pia liquidity pool yake imefikia kiasi hicho hapo, na liquidity pool imekuwa locked kwa maana ya kwamba owner hana uwezo wa kufanya dumping, umeona eh? Pia full diluted value ni hiyo hapo, na ina market cap ya 1.9 million, umeona eh? Taxes ambazo zimelipwa kwa watu kuwa wana trade, manake wananunua na kuuza, manake wa kufanya swapping ni hizo hapo tax 40,000. Umeona buyers kama kawaida, hawa ndo buyers ambao wananunua hiyo na hawa ndo sellers, umeona eh? Na buying volume ni hiyo hapo na selling volume ni hiyo hapo, umeona eh? Umeona eh? Kwa hizi ndo information za awali ambazo unazipata, umeona eh? Buyers wako hao hapo, sellers wako hao hapo, umeona? Makers ndo hao hapo.
صوت صفير.
Umeona eh? Makers ndo hao hapo. Kwa hiyo hivi ndo vitu vya muhimu. Kwa hiyo ukitaka kuitrade hii unaenda kwenye Raydium, decentralized ya Raydium ndo unaweza kwenda kuitrade hiyo token. Uwe na Solana zako na unaweza kwenda kununua. Na unatakiwa sasa ufanye uchunguzi kwanza, uifuatilie, uione iko vipi, umeona. Ukisharidhika basi unakuwa kama nilivyowaambia, ukishuka hapa chini kabisa utakuja kupata pia taarifa za ziada. Umeona pair zake ndo hizo hapo, manake hii inatoka itengenezwe toka iwe listed kwenye blockchain ya Solana ina masaa 4 na dakika 45. Umeona eh? Pooled manake ile pool yake tayari iko namna hiyo hapo, ina pool yake ni Yuki hizo hapo. Umeona pooled, so ukilinganisha na Solana ni kiasi hiyo hapo. Hii hapa ni contract address ya hiyo pair na contract address ya Yuki ni hii hapa yenyewe. Kwa mfano labda unataka kwenda kuiadd hiyo kwenye wallet yako ya Solana, kwenye Phantom wallet yako, basi utakuja kucopy contract address hiyo hapo. Umeona eh? Utakuja kucopy contract address hii hapa ndio contract address ya Yuki. Kwa hiyo utaicopy hiyo. Na hapa chini ukishuka utaweza kupata taarifa kuhusiana na Yuki, pia website yao. Maana kama unataka kufanya uchunguzi zaidi, kuitafiti, kujua hii token inahusu nini, basi hii hapa ni website yao, hii hapa ni Twitter account yao, na pia unaweza ukajoin kwenye Telegram group lao kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Umeona eh? Sasa je, unataka kuiona je chati yake hii Yuki sasa hivi iko katika mwendo wa namna gani, inapanda au inashuka? Ukitaka kuona chati unakuja hapa sehemu hii. Umeona eh? Manake ukienda pale kwenye trending token pale unaipiga, ukiipiga itakuleta sehemu hii kwa ajili ya kupata information. Sasa ukitaka kupata chati yake utakuja sehemu hii hapa. Na pia ukitaka kuona trading activities, watu wanavyokuwa wana traders, wanavyoitrade, wanaoinunua, wanaouza, unakuja kubofya hapa kwenye chart plus tax, au unaweza ukabofya pia hapo ukaweza kuona wale top holders ambao watu ambao top traders ambao wanaitrade wamenunua kwa kiasi kikubwa. Mfano kama hapa nikipiga hapa kwenye chart utaweza kuona inanipeleka kwenye chati ya Yuki, tutaweza kwenda kuiona. Ngoja kwanza ifunguke. Napiga hapo kwenye chart kwa chini hapa, umeona hapo nilikuwa kwenye info, natoka kwenye info na kuja kwenye chart nione chart yake Yuki, je, inapanda au inashuka au iko namna gani? Umeona hapo eh, hiyo ndo chart ya Yuki ndani ya masaa 15, katika time frame ya masaa 15. Umeona Yuki ilipanda, ilitokea kuanzia hapa ikapanda hapa, ikashuka kidogo, ikapanda hapa, watu wakasell hapo, imepanda tena kidogo, umeona hapo inapanda. Kwa hiyo namna maanake watu wananunua, wakishaingiza faida wanauza, umeona eh? Kwa hiyo hiyo ndo chati yake unaiona hapo, umeona Yuki jinsi inavyokuwa inafanya, umeona eh? Hiyo ndo chart. Sasa ukitaka kupata nani, labda kujua trading activities, je, watu wananunua na kuuza, njoo hapa kwenye chart plus tax, utakuja kuona hapo kwenye chart plus tax utakuja kuona hapo, ndo nimeclick hapo inafunguka, utakuja kuona kwa chini hapa, umeona Kwa hiyo umeona, unaona pale juu chati na hapa chini unaona tax. Umeona watu wanavyokuwa wanaitrade hiyo hapo token ya Yuki. Umeona, kwa mfano ukiangalia upande huu wa kushoto unaona BB kwamba hawa ni watu ambao wamenunua, wananunua hiyo Yuki, wameinunua Yuki. Hawa SS maana ni watu ambao wanasell, wameuza hiyo Yuki, na hizi ndizo wallet zao ambazo wao inakuwa hapo zimeandikwa kama makers. Umeona, kwa mfano kama mtu ananunua kwa bei ya chini anakuja kuuza kwa bei ya juu. Kwa hiyo hata huku kwenye decentralized exchange pia unaweza ukafanya spot trading, yani unaweza ukafanya spot trading, lakini spot trading yako unaifanyia kwenye decentralized exchange. Maanake unanunua wakati ikiwa kwenye bei ya chini. Kwa mfano assume mtu alinunua Yuki wakati iko hapa, labda iko maeneo haya au iko maeneo haya hapa. Umeona, alinunua iliposhuka wakati huo, ilivyoshuka mpaka hapa akanunua, ilivyofika mpaka pale juu akauza. Au mwingine amekuja kununua maeneo haya, ilivyopanda mpaka pale akauza. Kwa hivyo ndivyo watu wanavyokuwa wanaingiza. Ndio maana unaona hawa hapa wameandika sold, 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 manake hawa wanauza baada ya kuwa wameingiza faida fulani, ndio wamekuja kuuza. Umeona kama huyu ana second kadhaa hapo. Umeona uzuri wa DEX Screener inakuonyesha activities zote zinazofanyika kwenye blockchain yake, kwenye hiyo Solana blockchain. Kwa mfano kama huyu tumwangalie huyu hapa, huyu wa dola 18 au huyu hapa wa dola 152, huyu hapa. Je, tuone ameuza kwenye faida au kwenye loss? Umeona? Tumwangalie labda kwa mfano huyu hapa, umeona huyu amenunua, huyu hapa ameuza kwenye loss au faida. Unapiga huku mwisho kabisa hapa kwenye hiyo, kwa mwisho kabisa kwenye makers pale unapiga, unaona unapata taarifa. Umeona kwamba huyu alinunua za hapo, unaona taarifa inayokupa hapa, alinunua Yuki za dola 300, umeona akauza ilipofikia kiasi fulani. Kwa hiyo hapo anakuwa anabadilisha badilisha, umeona walikuwa inabadilisha badilisha. Kwa hiyo watu wanauza katika faida, umeona watu wanauza katika faida, umeona. Kwa mfano kama ukitaka kupiga huyo hapa amenunua za 85,000 akaja akauza hiyo hapo, kwa hiyo amepata faida, umeona. Kwa hiyo watu wanauza kwenye faida, kwa hiyo watu wananunua na kuingiza faida kama hivi unavyoona. Umeona? Kwa hiyo hata wewe pia una uwezo wa kufanya hivyo, ukanunua, umeona, Whales plus K bought or sold, umeona. Kwa hiyo watu wenye pesa wananunua na kuuza. Kwa hiyo mimi ninachofundisha hapa sikufundishi kwamba wewe ununue uuze, isipokuwa kununua au kuuza ipo katika maamuzi yako, kwa sababu kumbuka mimi naelekeza hapa, nina share knowledge, umeona, na sio financial advisor kwamba kuonyesha kwamba na kuelekeza jinsi gani ya kutumia pesa zako. Hapana, pesa zako maamuzi yako unayo wewe mwenyewe. Kwa ukipendezewa na haya mambo unaweza ukanunua we mwenyewe alafu ukaja ukauza unapokuwa imeingiza faida, kwa sababu hivi ndivyo jinsi wanavyokuwa watu wana trade. Sasa hiyo ni Yuki na kuonyesha tu jinsi ilivyokuwa. Umeona, ukitaka top traders utakuja kuona hapo, ukipiga kwenye top traders utawaona wale top traders, maana matrader wa juu wale wenye mitaji mikubwa waliokuwa wamenunua Yuki, umeona, utakuja kuona hapo top traders, umeona top traders utawaona hapo. Ngoja ifunguke sasa. Kama unapenda haya mambo unafurahia hivi ninavyoelekeza, unaelewa, basi hakikisha unabonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umelike. Umeona, na hiyo itakuwa una support kazi yangu na kufanya kazi yangu watu wengi waweze kuwafikia. Umeona, kwa hiyo hapo inafunguka, tuone top traders, wale top traders ambao walinunua kwa mtaji mkubwa, walinunua kwa pesa kubwa hiyo Yuki. Umeona? Au hapo labda mimi sitaki chat na nini, nakuja hapa kwenye tax ndo utaweza kuona vizuri, kwa sababu itakuja kupata taarifa kama hizo hapo. Kwa hivi ndivyo jinsi watu wanavyokuwa wana trade meme, wana trade hizi meme token kwenye hii DEX Screener. Umeona, na unaweza ukachagua decentralized exchange yoyote, umeona, blockchain yoyote unaweza ukatumia pale. Ukienda kwenye Explorer pale kuna sehemu ya kuchagua unataka kuangalia kwenye nini, kwenye decentralized exchange gani. Umeona, kwa mfano kama hawa ndio Hawa hapa umeona, kwa mfano hizi hapa makers, manake hizi ndo zile wallet ambazo zimenunua Yuki. Umeona kuna hii top traders number 1, number 2, umeona hizo. Kwa mfano huyu hapa unaona alinunua Yuki, manake hawa ni wale whales ambao walinunua Yuki kwa kiasi kikubwa. Alinunua Yuki za dola 15,800, umeona eh? Alafu akaja akauza Yuki akauza zilipofikia thamani ya dola 50,000 pointi dola 50,200. Umeona, angalia faida aliyojiingizia, faida aliyoingiza huyu tu peke yake ilikuwa ni dola 34,000. Umeona, inaonekana alinunua nyingi sana za kiasi kingi, umeona, na unrealized profit, unrealized hapo ni 10K, umeona. Alafu maanake hizo nyingine ndo zile zilikuwa zimetumika kwa ajili ya kulipia gas fee na nini, balance yake, umeona. Kwa hiyo anauza kidogo kidogo, auzi zote, yani katika balance aliyonunua ana total amount ya Yuki kama milioni 380, milioni 328.5, na alizouza mpaka sasa hivi ni takriban za milioni 4.9. Umeona? Kwa hiyo hizi ndo alizouza, yani katika balance yake kwamba ameuza hichi 4.9 milioni ndo ameuza na zilizobakiwa nazo ni hizo hapo. Umeona? Kwa hiyo manake hawa ni wale walinunua wakati mwanzo kabisa inaanza, umeona, mapema kabisa. Tukumbuke hii toka iweze kuwa listed mpaka hivi sasa ina masaa kama 4. Kwa hiyo manake waliingia mwanzoni kabisa wakati Yuki imekuwa listed, wakaiangalia, wakaona iko vizuri, wakainunua. Umeona? Sasa hivi ndo jinsi ya kuweza kuzispot au kuzipata hizi token mpya ambazo bado hazijakuwa listed kwenye exchange yoyote. Kwa mfano kama hii Yuki leo ina trend number 1 na ina masaa 4 tu hapo. Umeona juu wanakuambia hii ina trend number 1 na ina masaa 4 tu hapo. Sasa ukirudi huku nyuma huku, umeona, ukirudi hapa nyuma hapa, nataka nitoke hapo kwenye info nikuonyeshe jinsi ya kupata pair mpya ambazo zimekuwa listed, yani katika muda mchache, sekunde moja, lisali moja, dakika moja, dakika ngapi, umeona? Na close hapo kwenye X, na close hapo ili niweze kupata zile nani. Kumbuka hapa nilipiga Yuki yenyewe. Sitaki kuifanya video iwe ndefu sana, nataka tu nikupe hinti ili uweze kuona. Umeona? Ehe, hapo ndo nilipokuwa nataka. Sasa kwa mfano labda wewe unataka kuona hizi hapa, manake ni zile all chains, all chains manake katika blockchain zote ndo hizo hapo. Ukitaka za blockchain kuzipata meme token au token mpya ambazo zimekuwa listed kwenye exchange ya Solana, kwenye exchange ya Ethereum, basi utakuja hapa kwenye Ethereum au utabofya pale Explorer. Ukibofya hapo Explorer, basi utaweza kuona zile blockchain zote ambazo unaweza ukapata project ambazo zinarun. Hizi zote unazoziona hizi hapa, kuanzia hapa chini, kuanzia hapo alikuandika Solana, hizi zote hizi kutoka huku kuja huku chini, hizi zote kuja huku, hizi zote ni blockchain ambako kuna project zinakuwa zinaendelea hapo. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukachukua za Solana au za Ethereum au BCS, ila mara nyingi zinazokuwa zina trend kwenye DEX Screener ni za Solana, Ethereum na hizo Base na nyingine nyingine. Umeona? Kwa hiyo mwenyewe ukiangalia pale kwenye homepage utaweza kuona zinazo trend. Hizi zote ni blockchain ambazo unaweza ukatafuta project ambazo zina run kwenye blockchain hizi. Umeona? Na pia vile vile ukitaka kupata gainers and losers, kujua waliopanda na walioshuka, unakuja hapa kwenye gainers and losers. Hapa kuna watch list, kama kuna zipo ambazo umeziangalia, unaziangalia kuziangalia jinsi zinavyofanya performance. Umeona new pair ambazo unataka kuzipata, unaweza ukabofya hapo au ukarudi huku huku kwenye pale home. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuweza kuzichambua, na pia age hapo unaweza ukaangalia, na pia time frame hapa nimechukua zile ambazo zipo kwenye zina trend ndani ya masaa 24, zimechukua muda kidogo, lakini kuna nyingine hapa hazina hata masaa 24. Unaona hapo alipoandika age, hapa ndio sehemu ambako Unajua manake hii token imekuwa listed kwenye Dex Screener kwa muda gani, ina muda gani toka ianze kuwa listed. Umeona hiyo Yuki ina masaa 4, kuna hii hapa Totoro ina masaa 21, huyo hapa na masaa 17, huyo hapa Catbone sijui ana lisali moja. Umeona? Kwa hiyo zipo nyingine ni chini kabisa ya hiyo. Kwa mfano ukitaka chini kabisa ya hiyo utakuja hapa utabadilisha muda, au utakuja hapa mbele hapa kuangalia newest. Hapa utakuja kubofya newest upate zile mpya kabisa ambavyo zimeingia hivi karibuni kabisa. Umeona newest na kuona jinsi zinavyofanya. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakuja na wanafanya namna hiyo, wanakuja kwenye newest, anaiangalia project nzuri ambayo watu wanaona watu wananunua na kuuza, buyers kidogo wako wengi na nini, na wanaangalia vitu kama hivyo na kusoma project yake ilivyo, alafu mtu anaweka hela yake, anawekeza hela yake. Baada ya hapo ikipanda thamani, umeona hizi newest, umeona newest hizo. Kwa mfano kama hapa newest kuna huyu GGG, sijui upo kwenye blockchain gani, umeona hizi blockchain hizo ambazo ukiingia utaona hapo, ukibofya umeona kwa mfano huyu ana 1 second, umeona ana second hiyo ndo imekuwa listed sasa hivi. Huyu 1 minute, umeona huyu 1 minute, huyu 2 minutes. Kwa hiyo hizo ni newest ambazo zimeingia mapema kabisa, umeona zimeingia mapema kabisa. Na pia ukiscroll huku ukisogeza kwa mbele utakuja kupata kwa mfano kama hiyo hapo Solana mpya kabisa hii imeingia hivi karibuni, inaitwa Mpepe. Umeiona hiyo? Inaitwa Mpepe. Mpepe, unaona kuna nyingine hiyo hapo, hiyo hapa ipo katika blockchain ya inchi. Umeona hii Mpepe, umeiona imeingia, ina dakika moja tu hii Mpepe ya juu kabisa hii, umeona ina dakika moja tu, lakini buyers, umeona buyers tayari washafika 22, sellers wako sita, volume yake niyo bado iko chini kabisa, makers wako 22, umeona maana makers ndo wale buyers, umeona. Alafu umeona kwa dakika 5 imepanda asilimia hiyo, kwa dakika lisali moja imepanda asilimia hiyo, umeona ile imeshatoka Mpepe, umeona Mpepe yo, umeona hapo imeshuka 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 namna hii, umeona. Kwa hiyo kuna nyingine zinakuwa ni yani ni zinakuwa ni kwa hiyo inabidi wewe ukishaipata token so unaingia tu moja kwa moja mazima, inabidi ufanye utafiti na kuangalia buyers wako wangapi, sellers wako wangapi na nini, umeona. Kwa hiyo una uwezo wa kuja kuinunua. Umeona kama hii Mpepe sasa hivi sellers wako wengi, maana watu wengi wameuza hapo. Umeona, kwa hiyo ndio maana unaona limeshuka sana, limeshuka. Umeona Mpepe, angalia hapo, angalia inavyofanya Mpepe. Mpepe, umeona liquidity pool yake bado ni chini ya $1. Kwa hiyo hiyo sio nzuri, ukiona liquidity pool bado iko chini ya $1. Umeona eh? Umeona. Kwa hiyo ziko project nyingi. Kwa hiyo ukikaa hivi unaziona zinazokuja, umeona zinavyokuja zinavyokuwa listed. Kwa hiyo sasa wewe unaichagua moja ambayo unaona hii ni nzuri, unaingia. Umeona, kwa mfano kama huyu hapa, kwa mfano kama huyu Fefe, huyo yupo kwenye Ethereum. Kwa hiyo hizi jinsi unavyokuwa unaziangalia hapa. Ukitaka sasa zile ambazo top gainers, umeona, unaweza ukapiga hapo pia ukaangalia. Na pia unaweza ukasort ukazichagua. Kwa mfano labda unataka kwa age, labda kuanzia labda zenye masaa mangapi ambazo kidogo zimesha komaa komaa kidogo, umeona, labda hizi mpya mpya nyingine zinaweza zikawa ni rug and pull, umeona. Kwa hiyo wewe unataka kidogo ambazo unaona zimekomaa komaa, labda nataka zile ambazo nzuri ambazo labda zina masaa kidogo zimekaa. Kwa mfano kama hizi kati chat, umeona zina masaa, huyu ana masaa 14 lakini buyers wako 35, sellers mmoja. Umeona, angalia liquidity pool, angalia kwanza liquidity pool yake. Umeona yeye masaa 6, umeona liquidity pool iko huyu hapa masaa 24, huyu kati GP, umeona kati GP, umeona masaa 24 huyu hapa, huyu kati GP, umeona ilivyopanda hapo masaa 24 imepanda kwa 3.m million percent. Hemu mpige kwanza tumwangalie huyu kati GP, GPT. Kwa hiyo umeona trade nani project za kwenye Solana jinsi zinavyokuwa zina trend. Umeona zinavyo trend. Kwa hiyo sasa kama hii unaona ukipiga kama hivi unakuja unaiangalia kwa hapa chini, pia unaweza ukaitrade kwenye Raydium. Umeona Ukaangalia hapo ina masaa 14, hiyo hii masaa 14 toka iwe listed. Umeona, unaweza kujua namba za buyers wangapi, sellers wangapi, umeona, na kupata taarifa nyingine, contract address yao, umeona, na information nyingine ambazo unaweza ukazipata. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kuitumia DEX Screener kwa ajili ya kuweza kuspot, umeona, project mpya nzuri ambayo inafanya. Umeona liquidity pool yake, umeona liquidity pool yake, liquidity pool yake imefikia ni 2.8 milioni K na imekuwa locked. Umeona market cap ni hapo, kwa inamaanisha kwamba watu wanaitrade sana hii, wanainunua. Umeona buyers wako 35, sellers hapa yuko mmoja. Maana watu wengi wananunua kwa ajili ya kuhold, na ndio maana unaona inapanda thamani kama hivyo. Umeona buyers, umeona pia unaweza ukaja ukapiga hapa kupata zile nini chart and chart yake ukaiangalia jinsi inavyofanya. Kwa hivi ndivyo watu wanavyotrade meme coin kwenye hii DEX Screener. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri zaidi jinsi ya kuweza kuspot zile token au coin ambazo zinakuwa zinafanya vizuri kabla ya kuwa listed kwenye exchange, global exchange, kabla ya kuingia kwenye global exchange mbalimbali. Kwa hiyo una uwezo wa kuja huku kama umeipenda project au umeipenda token fulani unataka kuinunua, basi unaweza ukainunua ukaihold na ukasubiria baada ya muda. Umeona hapo jinsi inavyokuwa inafanya, manake watu wanainunua wengi sana hiyo, umeona ndio ipo katika bullish stage, manake watu wanainunua sana. Ukija hapa kwenye chart and tax utaona zile activities ambazo zinafanyika, buying and selling, umeona. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi unavyoweza kuspot vitu kama hivyo. Ukishavutika basi unainunua na kuhold, na ikipanda thamani, umeona, ukikaa kidogo hadi muda, umeona. Kwa hiyo umeona hawa watu wananunua, wengine wananunua kwa bei ndogo kabisa, mwingine ananunua kwa bei ndogo anahofia labda itakuwa ni scam au nini, umeona. Au mwingine ananunua kwa mfano kama huyo amenunua za dola hiyo hapo, umeona. Kwa hiyo watu wamenunua. Kwa mfano kama ukitaka kujua je, ameuza au bado hajauza, hajauza, umeona. Amenunua za 146 sold zero profit, na kwa hiyo bado ameendelea kuzihold, umeona. Unrealized 2.07 hiyo hapo, umeona amenunua token hizo zote anazo, bado hajauza hata moja. Unrealized 2.7 million, umeona. Kwa hiyo hizo amenunua huyu mshikaji, umeona. Hawa wengi wananunua. Kwa mfano kama huyu hapa, huyu umeona amenunua, huyu amenunua naye hajauza. Hem, tumtafute kwanza aliyoseli, hem tumwangalie huyu. Huyu hapa kaseli kwa sababu gani? Kapata profit au kapata loss? Tumwangalie huyu. Huyu hapa ukimwangalia, imenipeleka huko tena. Umeona bana. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi watu unavyoweza kuspoti mambo kama haya na kuweza kupata token ambazo zinafanya vizuri. Umeona holders wako 29. Maanake hii bado ni changa kabisa na watu wengi bado hawaja, wale whales na nini bado hawajaingia huko. Umeona Kati GPT Solana. Umeona ukitaka kuwaona top traders basi utapiga hapo top traders. Umeona ukipiga top traders utaweza kuona top traders. Umeona. Kwa hiyo manake hapo watu bado wanainunua hiyo, watu wanainunua na ndio maana unaona inapanda inapanda inapanda. Sasa wewe unaweza ukanunua na wewe ukanunua na kuangalia ikishafikia katika position gani, basi unaweza ukaiuza ili kuingiza faida. Kwa hiyo watu wanakuwa na trade hizi meme coin kama unavyotuangalia top traders wale ambao wanatumia mpunga mrefu kununua, utakuja kuona je, kuna top traders watu ambao wenye pesa wanaonunua wengi. Kwa hiyo hii pia itakupa top traders, maana ukishaona kwamba kuna watu wana mpunga mrefu ujue.
Kuna watu wenye hela wananunua pia, kwa hiyo maanake wanazidi kuipandisha thamani. Kwa hiyo hata nawe kama una kipesa kidogo unaweza ukanunua. Kwa hivi ndivyo jinsi umeona huyu top traders, huyu amenunua za hawa ndo top traders, sio wengi, wachache sana. Umeona kwamba huyu amenunua za dola 153, za ziko 76, amelipa taksi. Umeona bado hajauza, amezihold. Umeona amezihold mpaka sasa hivi ameingiza profit kama ya dola 1.6 ngapi. Kwa hiyo watu wananunua wana hold, umeona wananunua wana hold. Ukiona kama hivyo manake bado hawa hawajauza. Kwa hizi ndio wallet zile top traders ambazo unaona. Kwa maanake unapata information kabisa ya kila kitu kinachofanyika kwamba je, watu wanauza au watu hawauzi kwa kutumia hii DEX Screener. Kwa hiyo nadhani hapo somo langu limeweza kueleweka kwa siku ya leo. Leo nilikuwa nakufundisha jinsi ya kuitumia DEX Screener kwa ajili ya kuweza kupata project nzuri ya kuweza kuwekeza pesa zako. Lakini fanya kwanza uchunguzi, ujiridhishe. Ukishaona umeridhika, basi ndio hapo sasa utakapokuja kununua, kuona hiyo token inayo kama unaweza ukainunua hiyo token. Kwa hiyo unavyoona hivi, hata zile token ambazo unaziona sasa hivi tayari zimekuwa listed kwenye exchange mbalimbali kama vile wakina Bonki, wakina Pepe, nao walitokea huku huku. Kwa hiyo watu walizitrade mapema kabisa kabla hazijakuwa listed. Umeona? Kwa hiyo hapo unaweza ukapata ukaweza kuangalia zile ambazo ni trending, umeona ndani ya masaa 24 namna hiyo. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka jinsi ya kuitumia na kuweza kufanya uchunguzi, umeona, uchunguzi wako binafsi. Kuweza kufanya uchunguzi, umeona, kufanya uchunguzi na kujua kwamba inaenda namna gani na inavyokuwa inavyofanyika. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuitumia application hii ya DEX Screener. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya uchunguzi wako mwenyewe. Umeipenda project, umeona token ni nzuri, ina potential, umeangalia number of buyers, umeangalia, umesoma taarifa zao pale, umeona information za token, umeangalia liquidity pool yake, basi na kuona kwamba umeridhika na kuona trading activities kwenye hiyo token jinsi zilivyo, umeona, basi unaweza ukawekeza mwenyewe pesa yako. Umeona kuna hiyo fruit, umeona. Kwa hiyo unakuja kuona hizi ambazo zinakuwa zina trend ndani ya masaa 24 yaliyopita, buyers wanakuwa wengi na sellers, umeona. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna hii na kuangalia liquidity pool iko namna gani, makers volume, umeona. Basi ukaingia ukanunua na kuhold, ikipanda thamani unaweza kuuza. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema. Usisahau kushare video hii kwa marafiki zako ili watu na waweze kupata elimu.